Karibu sana katika kipindi chetu cha kupeana maarifa. Mimi ni Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Ninakuletea somo la uchumi, na katika hili somo tunachukua maarifa kutoka kwenye Biblia. Kipengele hiki ninazungumzia kinahusu kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari katika kazi yako yoyote, uwe mtu wa tahadhari, uwe mtu wa tahadhari sana, kwa sababu vinginevyo unaweza usifikie malengo. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5, nitakupitisha hapa usikie tu hekima za Mungu, hekima kutoka mbinguni, hekima za Mwenyezi Mungu anavyotushauri kwenye haya maisha. Anasema hivi: msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ehe, labda niende nikifafanua kipengele kwa kipengele. Msimwamini rafiki. Watu wengi sana maisha yao yameharibiwa na marafiki. Watu wengi sana wamejengwa na marafiki pia. Lakini uharibifu hasa ni mkubwa sana ukilinganisha na mafanikio katika ishu ya marafiki. Kumbe maandiko matakatifu yalishatutahadharia, yameshatutahadharisha kwamba usimwamini rafiki. Yaani usimwamini ukajiachia siri zako zote, hasa ukiangalia pia kwa wanawake na wanandoa, wanawake ambao ni wanandoa wengi wamejianika, wamejifunua kwa marafiki zao, na hatimaye yule rafiki amechukua mume wa huyo rafiki yake mwingine. Lakini kwa nini? Amejiachia, akatoa siri, akasema mambo ya ndani, akaelezea udhaifu wake yeye mwenyewe kwa mume wake, na huyu rafiki akaona mimi nikijazia kwenye hili gepu namchukua huyu jamaa. Kumbe huyu hajui kupika, huyu hajui usafi, huyu hawezi hiki, huyu hawezi kitandani, mambo fulani. Hiyo imesababisha watu wengi ndoa zao zimeharibika, hasa wanawake, na wamechukuliwa waume zao na mashosti. Hiyo iko hivyo hivyo hata kwenye biashara. Kuna watu wamelizwa na marafiki zao, ama mtaji ama wateja wake wamechukuliwa na huyo rafiki yake wa karibu. Sasa ile ni mbaya, inaumiza sana na inaleta hata mauaji. Yaani unakuta watu wameuana, wamedhulumiana, wamefika pabaya sana, mpaka dunia inashangaa kwamba hawa mbona walikuwa maswaiba, hawa walikuwa marafiki. Kwa hiyo Biblia imetutahadharisha, inasema Mika sura ya 7 mstari wa 5, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Hiki kipengele cha kwanza kwamba rafiki awe na mipaka na wewe uwe na siri zako zingine nyeti ambazo hutampa huyo rafiki. Yaani ni siri za mafanikio yako, ni siri ambazo mtu akizijua ni rahisi sana kukumaliza. Biblia pia inasema Mithali 13:20 kwamba tembea na wenye hekima nawe utapata hekima. Tembea na wenye hekima nawe utapata hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Umeona? So ukiwa mpumbavu manake unatoa siri zako zote, na pia hujui kuchagua rafiki bora. Matokeo yake rafiki unayemchagua atakuja kukuumiza. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Lakini ukitembea na mtu mwenye hekima, na wewe utapata hekima kidogo kidogo, baadaye utakuwa filosofa, baadaye utakuwa mtu mwenye hekima nzuri ya mafanikio, ya kustawi, ya kusonga mbele, ya kufanikisha sana maisha yako. Kwa hiyo tambua hayo mambo. Sehemu ya pili ya huu mstari nasema msimwekee kiongozi tumaini. Viongozi ni wanadamu, hasa wanasiasa. Viongozi wa dini pia wameliza watu, hasa siku hizi watu hawataki kufikiri, hawataki kutumia akili. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34, 15 mstari wa 34. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari 34. Nasema tumieni akili Kama ipasavyo, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Hata viongozi wa dini, dini ziko nyingi sana, madhehebu yako mengi sana, wengine hawamjui Mungu, wako tu kwenye gemu ili wale wapate hela ya maisha, wapate kujikimu, watoto waende shule, waende chooni, hivyo, lakini sio watumishi wa Mungu. Sasa usipotumia akili yako utabebeshwa matango mwitu, utabebeshwa mavitu, utabebeshwa, utabebeshwa, utabebeshwa na hakuna Mungu. Wakati mwingine hakuna Mungu kabisa. Sasa tunaambiwa hivi, msimwekee kiongozi tumaini. Kiongozi ni mmoja tu, Yesu Kristo. Huyo ndo hana ubabaishaji, hana kushoto wala kulia, yeye amenyooka, na kwamba sisi alilipa gharama kubwa sana kutupata sisi. Tumelipiwa gharama na damu ya Yesu. Na najaribu kukufahamisha haya mambo. Kwa hiyo Yesu peke yake ndiye ana uhalali wa kumiliki mtu na kumwongoza na kumshauri. Tena anasema mimi ni mshauri, mimi ni mshauri. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu anaendelea anasema jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na mpole, na mzigo wangu ni laini, ni mwepesi, na nira yangu ni laini. Unaona? Ina maana kwa upande mwingine, kwa shetani mzigo ni mzito, una mateso, una majeraha, una ajali zisizokuwa za lazima, majeraha, macho mekundu, vitu vingi visivyofaa ukikaa upande wa shetani. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba Biblia tusimwekee tumaini kiongozi, tusimwekee kiongozi tumaini. Anaweza kubadilika, anaweza kutudanganya, anaweza kutuhadaa, akauza resources za taifa kwa kutuaminisha kwamba yeye maamuzi yake na wenzake hapo wachache yanaweza kutuwakilisha sisi watu milioni 70, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na viongozi. Viongozi ndio wapo wamewekwa na Mungu, lakini wanawekwa kulingana na type yetu sisi wenyewe. Yaani sisi tulivyo ndivyo na viongozi wetu tutakavyowapata. Biblia inasema hivyo kwenye Isaya 24 mstari wa 2 kwamba kama alivyo kiongozi ndivyo walivyo watu, kama alivyo mfanyabiashara ndivyo walivyo wateja wake, kama alivyo mkopeshaji ndivyo walivyo wanaomkopa. Kama yeye ni mjanja mjanja atapata wakopaji wajanja wajanja hivyo hivyo. Iko kwenye Biblia Isaya 24 mstari wa 2. Kwa hiyo usimwekee kiongozi tumaini. Kiongozi ni mwanadamu tu, yaani atabaki kuwa mwanadamu tu. Tulikuwa na kiongozi alikuwa ameshakuwa mbabe na watu wengi wamepoteza maisha, fujo kubwa, vurugu kubwa, yeye ndo akawa sheria, yeye ndo kila kitu. Lakini baada ya kuondoka hatuyaoni tena vitambulisho vya machinga, sijui nini, mambo mengi, mambo kibao, yani yamepotea pale pale. Sasa kuna waliomwekea matumaini na aliwasaidia, aliwabeba hivyo. Baada ya kuondoka sijui kama wanabebeka tena. Kwa hiyo viongozi ndivyo walivyo, viongozi ndivyo walivyo. Anaendelea kusema hivi, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Hapa nazidi kusisitiza mambo ya siri za mafanikio, yaani hata wake zetu, mi nimeoa, hata wake zetu kuna limiti ya vitu vya kudeliver, vitu vya kufunguka. Yaani Biblia ndio mimi nasoma Biblia, Mika sura ya 7 mstari mmoja tu wa 5 ndio una mambo yote haya, kwamba ngoja nirudie kusoma. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Yaani kuna habari zingine ni nyeti mno, classified information. Ni Biblia ndio inasema, sio mimi, kwamba you have to be careful.
La sivyo utakutana na majanga, la sivyo hautafika mbali kibiashara, hautafika mbali eh? Kuna mfano mzuri, ngoja nikupe mfano kutoka kwenye Biblia, maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Kuna mtu anaitwa Ibrahimu, baba wa imani. Mpaka leo hii Ibrahimu ni baba wa imani. Ukitaka kufanikiwa, jiungamanishe uwe familia ya Ibrahimu. Yaani tamka kwamba mimi ni familia ya Ibrahimu iliyobarikiwa. Utabarikiwa na utafanikiwa. Ndivyo ilivyo. Sasa huyu Ibrahimu bwana alipata siri fulani ya kufanikiwa. Mungu akamwambia, nitolee huyo mtoto wako mmoja, nipe kitu kina, nipe sadaka inayouma, nipe, ninataka nione kama kweli unanipenda. Basi Ibrahimu hakujiuliza mara mbili, akafanya maandalizi, akapeleka sadaka, akaenda mlimani kwenda kumtoa mtoto wake. Mtoto mwenyewe alimuuliza, baba, tunaenda wapi? Mbona sadaka sioni, kuni zipo, moto upo, kila kitu kipo. Baba akasema Bwana atajipatia, na ndivyo ilivyotokea kweli. Alipotaka kumchinja, ameshainua kisu. Unajua, unapofanya kitu, wakati unafanya kitendo, ina maana moyoni, kwenye ulimwengu wa roho tayari umeshakamilisha. Ndio maana yake. Kwa hiyo kwenye Biblia imeandikwa hivi, Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka ya mwanaye, ingawa hakukamilisha ile kumchinja, kwa sababu ndani ya moyo wake, ndani kwenye ulimwengu wa roho ameshatoa. Ndio maana Mungu akamheshimu na akampa kondoo, sasa akakamilisha. Sasa kama Ibrahimu alifanya hicho kitendo chote bila kumshirikisha mkewe, au kumbe imeandikwa kwenye Mika 7 mstari wa 5 kwamba bwana, kuna mambo mengine ni private, private. Yaani kama wewe una akili kuliko Mungu, haya endelea, lakini cha moto utakiona na utalipa gharama ya ujinga wako na upumbavu wako. Hautafika mbali kwa baadhi ya mambo. Hawa wake zetu bwana wana mambo. Hawa wake zetu hawajui kutunza siri. Hawa wake zetu wanajifanya wao ndo wamiliki pia. Yaani pale Ibrahimu angesema, Sara angefungua kanga akaifunga upya, akamwambia we mwanaume wewe unijui. Mbona yule mzee angedhalilika sana, angeaibika. Lakini akaondoka kimya kimya. Sijui aliaga au hakuaga au alitoroka au ilikuwaje, lakini alitimiza lengo lake, alitake risk, very great risk, na alifanikiwa mpaka leo. Mimi ni familia ya Ibrahimu na lazima nifanikiwe, lazima nitafanikiwa. Kwa nini? Nimejua hii siri ya kujiunganisha kwenye hii familia. Hata huku Arusha, mimi naishi Arusha, ukitaka kuwa familia fulani ya Kimasai unaenda unawaambia, alafu wanakuambia lete kitu fulani, unapewa jina la ile familia. Hata kwetu Usukumani ni hivyo hivyo. Ukitaka wewe uwe memba wa familia fulani, kuna kitu unatoa au watakupa masharti fulani, unakuwa kabisa mtoto wa pale na urithi utakuja kupata ama usipate, lakini yani unaheshimika, unatambulika, unakubalika. Kwa hiyo hii ipo kwenye Biblia pia. Nadhani naeleweka, nadhani nasomeka. Nataka nikushauri uzingatie. Cha kwanza, usimwamini rafiki 100%. Lazima ureserve some words. Cha pili, usimwekee kiongozi tumaini lako lote 100%. Anayokuambia, anayokuahidi, be careful, yachuje, sio ya kweli siku zote. Ehe. Aha. Ya tatu sasa nasema endelea kuwa makini hata mpaka ndani, mpaka nyumbani. Umakini unatakiwa kila kona, kila eneo. Niliwahi kusoma kitabu cha Ushushushu cha Waisraeli, Mossad, operation kubwa za Mossad. Hicho kitabu bwana kinasema hivi, wale mashushushu, wale wapelelezi wa kimataifa wanaweza hata wakamuoa mwanamke na wakafunga ndoa, Na hata wakazaa naye, lakini si ndoa ila tu wanatafuta habari, wanatafuta taarifa fulani. Na kuna kisa kimoja kwenye hicho kitabu wa askari mmoja wa Mossad, kikosi cha upelelezi cha Israeli cha nje ya nchi, alikuwa kule Urusi. Siku moja akawa anaenda kwenye ofisi fulani ya serikali, ofisi ya chama tawala cha Urusi. Basi akatokea bwana akapendana na sekretari wa ile ofisi, wakawa wapenzi. Yule jamaa siku moja ameenda kumsalimia mpenzi wake, ameingia ile ofisi akakuta brochure fulani, akaona faili kubwa hivi, makaratasi mengi pale kwa juu imeandikwa hotuba ya kiongozi mkuu wa wakati ule. Ile hotuba akasema, akamuuliza yule sekretari, ile pale ni nini? Akasema, hiyo ni hotuba ya fulani, yaani mtu mkubwa sana ambaye anaheshimika na hiyo speech haijawahi kutoka, yaani top secret. Akaomba hivi, naomba basi nikaisome alafu nitakurudishia. Akapewa bwana. Alivyopewa akaenda akatoa fotokopi, kesho akarudisha, akaisoma. It was a big deal. Hiyo ndo ilikuja kusababisha mambo makubwa sana. Hiyo ilikuja kusababisha Urusi ya zamani sambaratike kutokana na hiyo ripoti. Yaani alipewa yule askari na mpenzi wake. Ilikuja kwenda ikapelekwa Israeli. Israeli wakaichambua, wakaifanyia kazi, wakaipeleka Marekani, wakawapa wale sio FBI, wale wanaitwa nini? CIA, wakapewa CIA, ikachambuliwa, ikafuatiliwa, ikatengenezwa sasa mpango wa kuisambaratisha Urusi. Unaona, huo ni mfano mmoja jinsi wanawake walivyo wadhaifu na jinsi wanavyoweza kuharibu mambo. Hapo waliharibu kabisa taifa zima na historia ya dunia ikabadilika. Akaja akapatikana rais anaitwa Gorbachev. Huyo rais alipatikana ni Mwingereza, lakini amepandikizwa akakulia kule, na Urusi ya zamani ikasambaratika kupitia Gorbachev. Gorbachev amezaliwa Urusi na nini, lakini imetengenezwa na mashushushu. Hicho kitabu ninacho, kama unajua Kiingereza unaweza ukakitafuta pia na wewe ukakisoma. Kimeandikwa The Biggest Mission of Mossad. Aha. Kwa hiyo tuendelee, tuseme ninazungumzia kwamba wanawake hawawezi kutunza siri zote na wakati wote. Mwanaume kama unataka kufika mbali, be careful. Yaani kuna siri zingine Biblia imesema mwanamke wa kitandani mwako, kitandani mwako, weka kufuli kwenye milango ya midomo yako. Tuendelee mbele kidogo, mstari wa 6, Mika 7 mstari wa 6. Kwa maana mwana humwaibisha babaye na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyae, hushindana na mavyae, yani mama mkwe wake. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Wow. Mika 7 mstari wa 6. Umeona huo mstari umebeba mambo ya ajabu sana, kwamba binti hushindana na mama. Binti aliyeolewa anashindana na mama mkwe, na adui za mtu, adui zangu mimi ni wale wa nyumbani kwangu, mashosti wangu, marafiki zangu, kwa sababu wananifahamu siri zangu, wanajua nalala saa ngapi, naamka saa ngapi, napenda kinywaji gani na mambo mbalimbali, madhaifu yangu, mademu zangu na hivi na hiki na kile, marafiki, maswaiba, tunapenda kwenda kukaa wapi na kunywa nini na kufanya nini, Hivyo vyote wanavijua wale watu wa nyumbani kwangu na marafiki na watu wa karibu. Kwa hiyo anasema wale ndo hao hao ndio watageuka kuwa maadui, itakuwa rahisi sana kukumaliza. Kibiashara pia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tambua hizi siri kubwa sana.
Hizi ni siri kubwa kubwa mno. Title yetu inasema tahadhari. Kwa hiyo chukua tahadhari, chukua tahadhari. Hizi ni tahadhari ambazo ziko kwenye maandiko matakatifu. Mstari wa 7 anasema hivi, 7:7, Mika 7:7 anasema mimi, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Oh, this is a big, big, big verse. Very nice verse. Mungu wangu atanisikia. Kwa hiyo sisi tunashauriwa kwamba tuendelee kuwa tunamuomba Mungu na kumtegemea Mungu. Yeye ndiye atakayetusaidia, yeye ndiye atakuwa msaada wetu. Zaburi 57 mstari wa 2. Zaburi 57 mstari wa 2 naipenda sana, inasema hivi: nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Kwa hiyo hii mimi naipenda sana na highlight kwenye Biblia yangu ili nisije nikasahau hadi wajukuu waikute. Kwa hiyo hiyo kwamba nitamwita Mungu anitimiziaye mambo yangu. Nitamwita Mungu anitimiziaye mambo yangu. Alafu Zaburi ya 54 mstari wa 4 nasema hivi: tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Sasa hapa inabidi ujue, kama nilivyosema, kwa kuwa tunazungumzia tahadhari, lazima tuwe na tegemeo. Tegemeo ni Mungu tu ndiye atakayetusaidia siku zote. Kwa hiyo nataka niseme in a summary, niweke summary kwamba hapa tumejifunza kuchukua tahadhari. Tahadhari ya kwanza, marafiki. Be careful with your friends. Uwe selective. Uhakikishe kabisa rafiki yako angalau utadumu naye na ana akili nzuri. Biblia inasema Mithali 27:17 kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo marafiki tumetahadharishwa. Kama wewe ni chuma, rafiki yako ni mbao, ina maana mwendani, hamwendani. Aha. Ya pili, tumeambiwa tusiweke matumaini kwa viongozi wa kisiasa, wa kidini na wa kiroho na wa kila namna. Viongozi wanaweza kutumanipulate. Ni rahisi sana kiongozi kukumanipulate kwa sababu unamtrust, unamwamini. Kwa hiyo usimwamini kiongozi, bali mwamini Yesu. Ndiye kiongozi asiyebadilika. Tatu, tumeambiwa midomo yetu iwe na makufuli. Tusiongee sana tukatoa siri zetu kila kitu, hasa kwa watu wa karibu, hata mke wako. Maambiwa alalaye kifuani mwako, usiachilie kila kitu. Nikatoa mfano wa Ibrahimu, yeye alichukua tahadhari alipoongewa na Mungu dili la kumfanya awe tajiri, mwenye kufanikiwa, mwenye watoto na kila kitu, mifugo, kila kitu duniani hapa, amiliki vitu vya kutosha, kila kitu, fedha, dhahabu, wanyama, kila kitu. Akaambiwa lakini kuna gharama ya kulipa. Yeye alichukua tahadhari, hakufanya upumbavu, hakufanya mchezo, hakumwambia mke wake kwamba anaenda kumtoa mtoto wake. Na alikuwa mtoto mmoja tu, the only son, the only begotten son. Yaani alikuwa mwana maalum sana, special kabisa. Kwa hiyo hakumwambia mke wake, akafanya dili lake na Mungu akalikamilisha, na mpaka leo historia imebadilika. Mwana wa Ibrahimu ni mtu aliyefanikiwa. Waisraeli ni wajukuu wa Ibrahimu. Mpaka leo dunia nzima wanaitawala, wanatawala sekta nyingi sana. Mimi naishi Arusha. Hapa Arusha kuna kampuni za Waisraeli ziko kadhaa. Moja inaitwa Balton Tanzania Limited. Ni kampuni kubwa sana, linafanya vitu vingi sana, projects nyingi sana.
Ni wajukuu wa Ibrahimu, wale ni ndugu zangu mimi. Mi Msukuma lakini ni ndugu zangu wale. Hiyo ni tahadhari ambayo tumepewa na tukaambiwa pia kwamba kwa sababu watoto wako, ndugu zako, watu wa nyumbani kwako ndio watakuja kuwa adui namba moja wakitokea kwamba wamebadilika. Wakichenji kidogo tu ni maadui namba moja. Hata Yesu alisema kwenye Mathayo 10:36. Mathayo 10:36, Yesu alikoti huu mstari. Alikoti Mika 7 mstari wa 6 kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Be careful. Be careful in this life. Kama unataka kufika mbali, zingatia huu ushauri. Chukua tahadhari katika jina la Yesu na kushauri hivyo. Aha. Alafu tukapewa namna ya kushika msimamo, Mika 7:7 kwamba lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Hebu shika hilo, tumalizie na hilo na ulishike hilo kwamba Mungu atakusikia. Uwe na bidii kuomba, uwe na bidii kusoma neno la Mungu, uwe na bidii kunisikiliza. Hata ukinisikiliza tu, nina maandiko mengi sana yatakusaidia, yatakutoa mwaka huu. Umenielewa ndugu yangu? Umenielewa? Jamani, umenielewa? Nauliza tena, umenielewa? Tuko pamoja, tutaendelea kujifunza pamoja. Naomba chonde chonde, kila unapopata bando subscribe ili upate taarifa tunapo upload video mbalimbali upate. Naamini kuna siku tutakutana kileleni tukiwa wote tu happy, tukiwa happy wote tumefanikiwa. Mungu akubariki. Asante sana na kuombea. Mungu akufanikishe.